Tumerudi Masai fungua dimba. Mada yetu ya kwanza kwa siku ya leo inasemaje?
Mada yetu kwa siku ya leo inasema hivi: je, uongozi umekuwa rahisi?
Na hivi karibuni kumekuwepo na ongezeko la watu wengi ambao wamekuwa wakitaka kuwania nafasi zao katika uongozi katika upande wa siasa, na watu hawa wameonekana kwamba hawana elimu au uzoefu katika siasa.
Mimi labda tu nianze kwa kusema kwamba uongozi haujawa rahisi kama vile unavyofikiria, isipokuwa tunachofikiri watu wanakwenda pale kwa ajili ya masilahi yao binafsi, kwa sababu uongozi ni karama.
Unani, uongozi kweli ni karama, lakini pia pamoja na hizo karama zinachangiwa au zinasaidiwa pia na elimu. Elimu ndio itakayokusaidia ndani ya uongozi kulijua jema, baya na upeo wa ule uongozi wako.
Okay, sasa tukiangalia, tukirudi nyuma, tukiwaangalia wasanii wetu hapa, mnaliangalia, mna mtazamo gani juu ya hili kwamba wasanii, hili wimbi sasa hivi limekuwa kubwa sana la wasanii nao kutaka kuwania uongozi?
Kuna wengine wanaweza wakawa wako sahihi, lakini wengine sidhani kama wako sahihi.
Kwa nini unasema wengine wako sahihi, wengine hawako sahihi?
Kwa nini nasema wengine wako sahihi? Kwa sababu kuna wengine tayari busara zilizokuwa nazo wanaweza kuongoza jamii, lakini kuna wengine bado hawajitoshelezi. Tunawaona mavazi yao, vitu wanavyofanya kwenye jamii tofauti. Leo hii uende ukaongoza jamii kweli, wewe mwenyewe hauko sawa, hauko tayari wewe kama wewe kwenda kuongoza jamii, alafu unataka kwenda kuongoza watu, wewe mwenyewe umeshajishindwa kujiongoza, uende ukaongoze jamii.
Kwanza kiongozi anaanzia nyumbani, ni maisha anayoishi na mazingira anayokulia. Kwa hiyo hata sisi tulio pembeni yake tunamwona kabisa huyu anaweza akatusaidia mahali huko anakokwenda. Kwa hiyo yani hawa wasanii kuingia huko si kwamba kuna hii yani ya kusema huyu hawezi kufika huko kutokana na maisha aliyoishi huku. Sisi ndio tunaweza tukamsaidia kwamba anaweza akafika huko na si yeye. Na kama ana tabia mbaya pia hawezi akafika kule, na kwa sababu watakao msaidia kuingia kule ni sisi.
Na sasa hivi tushushe watu, tukirudi tutaendelea na mada yetu. Kama kawaida yetu sisi Minibuzz tunapenda kushirikiana na wadau na wataalam tofauti katika Zamandani ili tupate kina cha mada yetu. Kwa hiyo twendeni kwenye Zamandani.
Si kweli kwamba siasa imekuwa rahisi, isipokuwa watu wanaona kwamba watu wanatendaje mle wakiwemo mle. Zamani nikikumbuka watu walikuwa wakiulizwa, hasa watoto, ukimuuliza kwamba unataka uwe nani, angeweza kukutajia kwamba nataka niwe daktari au nataka niwe mwalimu au nataka niwe labda rubani. Lakini siku hizi imekuwa tofauti. Ukimuuliza mtoto anaweza akakwambia kwamba nataka niwe mbunge au nataka niwe diwani. Kwa nini? Si kwamba siasa imekuwa rahisi, ila inawezekana watu wanaona yaliyopo katika siasa, na mojawapo ya yaliyopo katika siasa watu wanadhani au wanayaona ni kwamba kuna manufaa makubwa. Kwa hiyo watu wanaweza wakadiriki hata kutafuta vyeti ili waonekane kwamba wamesoma, kumbe hawajaingia darasani, ila wanataka waoneshe vyeti. Vivyo hivyo sasa hata katika siasa, si kwamba siasa imekuwa rahisi, ila wanayaona yale manufaa yaliyomo kwenye siasa. Ipo changamoto kubwa ya kuangalia kwamba tunawezaje tukabadilisha hii hali, kwamba siasa si kwamba ni rahisi au uongozi si kwamba ni rahisi, ila watu waoneshe kwamba sio njia ya kwenda kujipatia vitu kwa njia ya mkato. Na hii ni tatizo la kijamii zaidi, kwa kuwa siasa ni inahusisha masuala yote. Wapo watu wanapotosha wanaposema kwamba siasa ni kitu tofauti na kufanya hiki kitu kingine ni vitu tofauti. Nafikiri vitu hivi vinaenda sawa. Sasa hakuna mtu maalum ambaye anaweza akasema kwamba yeye akiingia kwenye siasa ndio atafanya vizuri. Mimi nafikiria kwamba iwe ni walimu, iwe wanauchumi, au hata wengine labda tuseme wafanyabiashara, kama wanasimamia ile misingi yenyewe ya siasa, nafikiri mtu yeyote anaweza akafanya siasa vizuri bila hata kuzingatia kwamba yuko fani gani. Wapo watu ambao wamekuwa wanasiasa duniani lakini walikuwa fani tofauti tofauti. Wapo waliokuwa walimu kama kina Mwalimu Nyerere, wapo waliokuwa wanasheria kama kina Nelson Mandela, wapo waliokuwa wafanyabiashara, wapo waliokuwa wanajeshi, wameweza kufanya siasa. Kwa hiyo tunasema tu labda kwamba cha msingi ni ile misingi.
Baada.
Hiyo Zamandani, kaka kule nyuma, unaweza kuniambia uongozi umekuwa rahisi kutokana na Zamandani ulivyoipata kidogo?
Uongozi ujue kwanza, uongozi kama uongozi si rahisi, isipokuwa watu ndo wameufanya kuwa rahisi, kwa sababu kama mtu anaona kabisa kiongozi anajibidiisha, wewe huwezi kutaka kuwa kiongozi kama si mtu wa kuwajibika. Lakini pengine wale wakikaa wanaona labda mbunge aliteuliwa katika wilaya yao au afu hakuonekana, afu anaona tu maisha yake yanazidi kuwa mazuri, pengine anaona kabisa mtu fulani alichaguliwa labda mwenyekiti wa serikali za mitaa, hakufanya kazi yoyote, lakini tu amekuwa. Kwa hiyo hata yeye anaona hata mimi naweza kumbe, si kwamba tu nimeshakuwa mwenyekiti wa serikali za mitaa afu basi.
Okay, labda kuweka watu ambao hawana uzoefu au elimu ya uongozi kunaashiria nini katika fikra zenu?
Mi naona sasa wanakwenda kuharibu nchi. Fikiri yangu naona kwamba wanakwenda kuharibu nchi kwa sababu unakwenda kumweka mtu ambaye hana taaluma na ile sekta ambayo anakwenda kumweka pale sasa hivi atuongoze. Mwisho wa siku ndo haya ambayo yanatokea, watu wanakwenda kuiba pesa kwa sababu wanajua sasa hivi kuna uongozi, kuna maslahi sasa hivi. Kila mtu kumweka kwa sehemu fulani kwamba kuna maslahi. Mimi nikiwa mbunge nitakuwa na maslahi fulani haya na haya, nikiwa waziri nitakuwa hivi kwa sababu kuna fulani ishakuwa mbunge na amenufaika na hiki na hiki. Kwa hiyo kila mtu anataka kuingia kwenye siasa. Ina maana sasa hivi siasa imekuwa kama tuseme, yani nyumba tu ambayo haina mlango, kila mtu anaingia. Watu hawakumbuki kwamba kuna ugumu huko ndani yake. Unaona ni mwepesi tu.
Mbunge wako wewe anatakiwa awe na vigezo gani?
Kigezo cha kwanza cha muhimu, anatakiwa awe mwadilifu. Anatakiwa at least awe amepata elimu iliyoweza kumfanya ajue kipi ni kibaya, kipi ni kizuri.
Kwanza lazima ajue shida na matatizo ya eneo lile ambayo yeye anagombea, na vinginevyo ni kuwa mwadilifu, sababu uongozi wote unatakiwa mtu kuwa mwadilifu, mwaminifu. Asiwe tu mtu ambaye anataka ubunge kwa sababu ya maslahi yake au ya maisha yake, au kashajaribu vitu vingine vimeshindikana, sasa anaona ngoja niingie huku, pengine huku ndo kutakuwa kuna maslahi zaidi. Kikubwa awe mwaminifu, mwadilifu na mwenye kujali.
Kwa hiyo watumikie wananchi ipasavyo, mwisho wa siku kila kitu kitakwenda sawa tu.
Na sasa hivi tushushe watu, tukirudi tutaendelea na mada. Tumeshusha watu. Masai, kuna swali ulikuwa unataka kuuliza?
Ndio nilitaka niulize tu, kuna tofauti gani hapo mwanzo miaka ya nyuma tukilinganisha na sasa hivi, kwamba sasa hivi wasanii wengi wameweza kujitokeza kuwania uongozi?
Labda tungemuuliza mzee ambaye alikuwa wakati ule.
Pale zamani uongozi au kiongozi alikuwa anaandaliwa na jamii ambayo imemzunguka, jamii ambayo iko nayo karibu, ambao walikuwa wanamuelewa tabia zake, uaminifu wake, maadili yake. Kwa hiyo wanaamua kumteua na kumshawishi kwamba bwana, nenda kagombee uongozi fulani. Lakini miaka hii ya sasa hivi uongozi umekuwa kama ni shamba la bibi, ambaye mtu yoyote tu anayejisikia basi anakwenda anaingia kwenye shamba anavuna. Na vile vile inategemea na uwezo wa ule mtu. Akijiona kidogo anayo pesa ya kubadilisha mboga, basi moja kwa moja hakuna anachoangalia ni kuingia kwenda kugombania, akijua kwamba nitatumia ile pesa yangu.
Wasanii wamegundua kama kuna watu wengi wanawapenda. Kwa hiyo kupitia watu wanaowapenda wanaweza wakagrab hiyo opportunity, hiyo fursa, wakaitumia wakapata pesa nyingi, manake kwenye siasa kunalipa.
Kusema kweli, yani mtu anaangalia historia. Kwa mfano Wema Sepetu alikuwa Miss Tanzania, asingekuwa na haya aliyokuwa nayo haya maskendo ambayo amempata baada ya kuwa mwigizaji, sidhani kama asingeweza kupata hii kitu. Tizama kama Amina Chifupa. Amina Chifupa hakuwa na skendo yote mbaya, lakini mbona aliweza kupata ubunge wa viti maalum.
Na sasa hivi tushushe watu, alafu tuendelee na mada. Tumeshusha watu, dada pale nyuma, maana ulikuwa hujaongea kwa muda mrefu. Kwa upande wako wewe, unaona historia inajalisha?
Historia ya mtu inaweza ikajalisha, kwa sababu hata tukisoma hata katika vitabu vya dini kuna viongozi ambao wengi waliteuliwa yani kuwa wafalme na hawakuweza kwenda shule, lakini kutokana na ule uwezo Mungu aliwawezesha wakaweza kuwaongoza watu.
Bila elimu nayo itakuwa tatizo, mpaka awepo na elimu, kwa sababu tunaenda na teknolojia ya kisasa. Kwa hiyo huwezi kuwa mbunge hata darasa la saba ukawa mbunge, kwa sababu hoja zinatakiwa hoja ambazo zinaendana na quality ambayo sasa ambayo tunaenda nayo.
Ubunge au kuwa kiongozi lazima uwe na maadili, na yale maadili pia Mungu pia anaweza akakuletea kuwa na wito kwamba hii kazi je, unaiweza, na kujiamini nako pia kutamsaidia kufika mbele.
Kama mlivyowasikia wajumbe wetu wamesema hapa tatizo ni kwamba historia ya mtu.
Ndio.
Umesikia?
Wanasema historia.
Historia ya mtu. Na pia lazima kiongozi yoyote lazima awe na elimu ya uongozi, kwa sababu huwezi ukafanya kitu ambacho hauna elimu nacho.
Ndio. Hoja zile hoja zile pale lazima uwe kidogo.
Utaongoza nini? Kwa hiyo issue hapa sio kuwa msanii, issue hapa sio kuwa mwanamuziki au kuwa mchekeshaji kama Masai hapa.
Ndio.
Issue ni kwamba historia yako kweli, wewe unaweza ukawa kioo cha
Na mimi nataka niingie pale.
kwenye kioo.
Niingie pale kwenye kioo pale.
Hebu tuelezee basi.
Nataka niingie kwa sababu mimi hapa nilisoma mpaka darasa la saba na ndugu yangu akasoma mpaka ya saba, tukachanganya ikawa sekondari. Tukiingia pale, nikiingia mimi nakuwa na ile elimu yote yote kichwani yangu.
Sasa umesemaje sasa kwenye uongozi?
Namaliza kila kitu pale.
Maana sijakuelewa bado.
Kwenye uongozi pale nikiingia nitakuwa najua kila kitu kwa sababu mimi nina elimu na elimu yangu.
Na historia yako,
Historia yangu mimi inaonekana kule kwenye jamii yetu.
wewe ulikuwa unachunga ng'ombe, unawezaje kuchunga watu huku?
Si ndazoea, si mtu mmoja anasema mpaka uzoelee hapo hapo pole pole.
Haya Masai, kuna watu wengine wanataka kujua kwenye Facebook kuna nini, tuambie.
Ndio, naambia tu hivi. Unaingia hapo unatoa hoja yako, Minibuzz Tanzania, kila kitu mambo yanaeleweka hapo. Kama unataka na wewe uwe mmoja kati ya hao ambao wapo leo kesho, unaingia tu hapo utaona ramani yetu hapo kwenye ukurasa wetu wa Facebook kwamba asubuhi tutakuwa wapi kwenda wapi.
Ni kweli. Na sasa hivi tushushe watu, tukirudi tutaanza na mada yetu ya pili.